Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Wewe ndiye mwenye uwezo wote, Mwenyezi Mungu, mwenye enzi zote, mwenye mamlaka yote, unayepaswa kusifiwa, unayepaswa kutukuzwa. Mamlaka zote ziko chini ya mamlaka zako. Majeshi yote yako chini ya majeshi yote. Usalama wote uko chini ya usalama wote. Mabavu yote ya dunia yako chini ya mabavu yako. Safari zote za dunia ziko chini ya safari zako. Ukuu wote wa dunia uko chini ya ukuu wako. Ninasali sala hii, Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, kwa kuwa moyo wangu nimeufungua wazi kukusikiliza na kuyatamka maneno haya kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mfalme wa mbingu na ardhi. Hesabu ya viumbe vyote iko ndani ya mamlaka yako. Wewe ndiye uliyeumba vitu vyote, vile vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Unaifahamu ardhi, Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na ardhi. Hesabu ya mchanga ulioko pembezoni mwa bahari, wewe unafahamu. Hesabu ya miti yote iliyo mikubwa na ile iliyo midogo, yote unaifahamu. Hesabu ya kila jani linalodondoka kutoka juu ya mti, hesabu hiyo Mwenyezi Mungu wewe unayo. Na hesabu ya kila jani lililokauka linalopotea kwa upepo, wewe hesabu hiyo unayo. Hesabu ya wanyama wote walioko chini ya ardhi, wewe Mwenyezi Mungu unayo. Hakika wewe unatisha, hakika wewe unaogopesha, hakika uwezo wako hakuna binadamu aliye hata na uwezo wa kuyatafakari mamlaka yako na uwezo wako akapata jibu. Hesabu ya viumbe wote walioko ndani ya bahari, wewe unaifahamu, na hesabu ya viumbe wote walioko nchi kavu, wewe unaifahamu. Unafahamu ngamia wangapi wako chini ya ardhi, na unafahamu Mwenyezi Mungu ujauzito wote wa wanyama walioko chini ya ardhi na wale walioko ndani ya bahari. Unafahamu hesabu ya sisimizi wote walioko duniani, na pindi sisimizi hao wanapokanyagwa, aidha na wanyama aidha na wanadamu, kwa kutokujua, hulalamika mbele yako Mwenyezi Mungu na kusema, iko wapi haki yao kwako? Hakika wewe ni wa kukusudiwa na wewe ni wa kushukuriwa. Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na nchi, wewe ndiye mwenye hesabu, kwa kuwa hata wale wanyama walio na mimba wote unafahamu aina na jinsia ya watoto walioko ndani ya matumbo yao, wewe unaifahamu. Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa kuwa uwezo wako hakuna aliye na mamlaka ya kuuelezea akaumaliza. Samaki wote walioko ndani ya bahari, hesabu yao iko mbele ya meza yako, na kamwe hautasahau. Una sifa ya kuitwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe husahau. Una sifa ya kuweka hasira yako hakiba. Hakika mamlaka yako na ukuu wako na baraka zako zinathibitisha uwezo ulionao, hakuna aliye nao. Hakika mayai yote yaliyoko ndani ya tumbo la samaki kabla hayajatotolewa, wewe Mwenyezi Mungu hesabu hiyo unayo. Ni samaki wangapi walioko ndani ya mito? Ni samaki wangapi walioko ndani ya bahari? Maelfu ya mayai yote yaliyoko ndani ya matumbo ya samaki, hesabu yake wewe Mwenyezi Mungu unaifahamu na iko mbele ya kiti chako cha enzi.
Ninakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa ukuu wako ni mzito, mamlaka yako ni mazito, hesabu ya nyota zote wewe unazifahamu. Mamlaka ya kuzunguka kwa dunia yako mbele yako. Pindi ulipoipa mamlaka bahari itii sheria na amri zako, wewe ulikuwako. Chochote kile kilichotengenezwa na kile ambacho hakikutengenezwa, kinachofahamika na kile kisichofahamika, wewe ndiye mwenye kuona yale yanayoonekana kwa macho na yale yasiyoonekana kwa macho, yale uliyoamuru viumbe wayaone na yale ambayo Mwenyezi Mungu hujaamuru wanadamu wayaone. Mamlaka yote na ufalme wote ni wako. Ninakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Hakuna anayeweza kuhesabu ukuu wako, utabaki kuwa Mungu, na hakuna anayeweza kuhesabu mamlaka yako, utabaki kuwa mfalme wa wafalme. Hakuna anayeweza kuhesabu nguvu zako. Hakika wewe umethibitishwa na umejithibitisha wewe mwenyewe. Hivyo viumbe wote walioko ndani ya ardhi yako wanapaswa kutii sauti yako, maelekezo yako. Unyenyekevu wako kwetu sisi ni amri, na lolote utakalotuambia tupe moyo ulio wa unyenyekevu. Ninakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sala hii. Ninaamini uwezo wako na mamlaka yako yatatuongoza siku zote. Wewe ndiye mwenye mamlaka yote katika dunia. Laiti miti yote ingechukuliwa ikakatwa vipande vipande na malaika kwa miti yote ya dunia, ikasambazwa mbele ya hadhara kwa nchi zote duniani, ikageuzwa kuwa peni, yakachukuliwa maji yote ya mito na bahari, yakakusanywa mahali pamoja, wakaletwa watu wenye nguvu na uhodari katika dunia, wasiosinzia, wakajumlishwa na malaika wa Mwenyezi Mungu na kuanza kuandika. Maji hayo yakageuzwa kuwa wino, na miti yote ya bahari, miti yote iliyoko nchi kavu, miti yote iliyoko mabondeni na ile iliyoko juu ya milima ikajumlishwa kwa pamoja. Na wakaanza kuandika malaika, wakaanza kuandika na wanadamu sifa zako, wakaanza kuandika ukuu wako, wakaanza kuandika mamlaka yako, wakaanza kuandika uweza wako. Basi bahari na miti vyote vitaisha, hakuna atakayeweza kumaliza kuyaandika matendo yako na ukuu wako na uweza wako. Ni nani basi wa kuyaongea haya isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu? Roho yako iko ndani yake. Wewe umemthibitisha, nam umemleta, nam umempenda. Wewe ndiye uliyemchagua. Mungu anampenda mtumishi wake. Yule aliyekataliwa ndiyo wewe uliyempokea, na yule aliyejikweza wewe ndiye uliyemshusha, na yule aliyejisifia kwa kaburi lililo bora wewe ndiye uliyemdharau, na yule aliyekuwa masikini wewe ndiye uliyemkumbatia na kumweka mbele ya kifua cha Ibrahimu. Wale waliotenda mema huku wakijishusha ndio wale uliowakubali, na wale waliotenda mambo mema kwa kujisifia kwa watu ndio uliowakataa. Wale waliopiga vifua vyao na kusema hakika wao wana dhambi, basi uwasamehe hao, toba yao uliikubali wazi wazi. Na wale waliotubu mbele ya watu kwa sifa na majigambo kwamba wao ni wabora, wana uwezo wa kusali vizuri zaidi, wanayo maneno ya kushawishi, watu hao uliwakataa mbele za watu na ukawakataa mbele ya kiti chako. Ni nani awezaye kuyasema haya isipokuwa Roho wako yuko ndani yake? Naam, ifanye wewe utakavyo na si vile mimi nitakavyo. Hii ndiyo sala yangu takatifu ninayokuomba, ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi. Nifanye wewe utakavyo, mimi niwe, Na si vile mimi nitakavyo mimi niwe, kwa kuwa mimi nikitaka mimi niwe, siwezi kuwa wewe utakavyo mimi niwe, ila wewe ukitaka mimi niwe, wewe utakavyo wewe uwe, basi mimi nitakuwa vile utakavyo wewe mimi niwe. Lakini mimi nikitaka mimi niwe nitakavyo mimi niwe, siwezi kuwa mimi nitakavyo mimi niwe, kama vile wewe utakavyo wewe mimi niwe. Niongoze kwenye njia iliyo sahihi. Nibariki kwa baraka zako na kwa mamlaka yako. Niepushe na ubatili. Peke yangu siwezi, kwa kuwa njia zote zina miba. Nisaidie, nisamehe kwa msamaha wako ulio dhahiri. Makosa ni mengi, kwa kuwa uwezo ulioko ndani ya dunia unashawishi, unaleta vikwazo vya kukukosea ewe Mwenyezi Mungu. Nimekubali neema yako inaweza yote. Nimekubali kazi yako uliyoifanya. Uliyemtuma amefanya, aliyekuja amekubali. Neno alilolileta tumelipokea, nasi tumekubali kuyafuata yote kwa neema yako yenye uwezo wa kumsamehe yule aliye na moyo ulio mnyenyekevu. Ni nani aliyeyasema haya? Mungu anampenda mtumishi wake. Mwenyezi Mungu atubariki sisi sote. Amen.